Na tumsifu. No, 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 no. Sifu Mungu, sifu Mungu, hey. Mungu.
Walimsulubisha
Hatua, hatua, hatua moja zaidi, Mwokozi, nipe hatua moja zaidi.
Moja. Sema hatua.
Hatua, hatua, hatua moja zaidi, Mwokozi, nipe hatua moja zaidi.
Sema hatua.
Hatua,
Paza sauti yako.
hatua, hatua moja zaidi.
Wale wa bahasha za sadaka mfanye haraka.
Nipe hatua moja zaidi.
Moja.
Father, I honor your name. I worship you, Lord. We as your children, we have gathered here today. We as your children, Lord, see this congregation, see your people, see your children, Lord. We are ready to listen from you. We are ready to receive from you, Lord. I pray for the Holy Spirit to overwhelming on this sanctuary, to overwhelming in this area, so that, Lord, you may heal us, Lord. It's a time to listen from you, Lord. It's your time to listen from your word. Father, send your word to heal us. Send your word, Lord, to set us free. Kila jambo naliweka mikononi mwako Mungu wa mbinguni. Neno lako ukalithibitishe. Nguvu zako za kipekee Baba zikatembee. Wacha tukakuone kila aliye na nira, kila aliye na mzigo mzito. Baba, wewe ndio umesema tukutwike wewe, tukutwike wewe. Mungu ni wewe unayesikia, Mungu ni wewe unayetenda, unakwenda kututendea. Tunaomba haya tukiamini imekuwa hivyo, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kila mwenye pumzi aseme amen. Nisaidie kuweka mikono yako miwili juu, mshangilie Yesu kwa makofi wakati Baba Askofu anasimama. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama unaweza ruka pale ulipo, ruka juu pale ulipo, ruka juu pale ulipo. Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya.
Wow.
Ya siku ya leo Mungu alikusudia sisi kuwa mahali hapa baada ya wito wa nabii mkuu Meshack Mpandoji tuje mahali hapa kufanya maombezi kwa ajili ya taifa la Tanzania.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Maono yake ya kuliombea taifa ni maono ya kiungu.
Yeah.
Taifa linahitaji maombi.
Amen.
Wanasiasa wanahitaji maombi.
Amen.
Maana bila maombi shetani huwa anawatumia kuvuruga taifa.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, Bwana akubariki sana nabii kwa kuyaona haya. Mimi ninapenda sana nchi yangu.
Yes.
Nilibahatika kutembea nchi 98 duniani. Nimeona nchi nyingi na watu wengi wakaniomba nibaki kwenye nchi zao, nibaki kule niwe mtumishi wa Mungu kule. Nikaambia hapana, ninaipenda Tanzania yangu.
Amen. Amen.
Ni muhimu sana kuliombea taifa lako.
Amen.
Jifunze kulipenda taifa lako.
Amen.
Ni amani ya kwako.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna polisi wanaweza kulinda njaa, kuizuia njaa isije kwenye Tanzania.
Hawapo.
Kuna polisi wanaweza kusababisha mvua inyeshe Tanzania.
Hawapo.
Nani anaweza kusababisha mvua inyeshe? Ni wewe.
Amen.
Penda nchi yako kuliko unavyojipenda mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ukiipenda nchi utaombea viongozi wa nchi
Amen. Amen.
ili Mungu awape hekima na maarifa namna ya kutuongoza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu nchi huwa inapatwa na mabaya, ambayo wanadamu wa kawaida ama nguvu ambazo watu wamepewa kulinda nchi hawawezi.
Wow.
Tutasoma katika kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 7 na mstari wake wa 10. Ni Mungu aliongea maneno akamwambia mfalme mwenye hekima duniani kuliko wafalme wote. Sijui unanielewa?
Yes.
Haya maneno aliambiwa mfalme mwenye akili kuliko wafalme wote ni nini duniani.
Yani.
Anaitwa Solomoni.
Anasema nikazifunga mbingu isiwe mvua tena. Niendelee.
Endelee, maliza yote.
Nikazifunga mbingu isiwe mvua tena.
Nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa kuna watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso wangu na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Naomba tuketi. Mungu anaongea na Solomoni, anamueleza mambo yakija ambayo mwanadamu wa aina yoyote hawezi kuyazuia. Juzi kumetokea maafa katika mkoa wa Arusha. Mimi nasema ni makosa ya kwetu, na kuna watu wanaweza kuanza kulaumu serikali.
Ndio.
Serikali hapa haiwezi, serikali haina nguvu kwenye hili.
Yes.
Sijui unaelewa?
Ndio.
Watu wenye nguvu kwenye jambo hili ni nani? Ni wewe.
Amen.
Sijui unaelewa?
Yes.
Sio ya kumlaumu rais, sio ya kumlaumu waziri mkuu, sio ya kulaumu makamu wa rais ama mwanasiasa yoyote. Anayetakiwa kulaumiwa ni nani? Sema ni mimi.
Ni mimi.
Sikusimama kwenye zamu yangu.
Yes.
Kuna mambo mengi yanatembea katika ulimwengu saizi. Ninampenda sana Mama Samia.
Amen. Amen.
Aliongea neno moja akasema, haya mambo yanayotusumbua ya tabia nchi ni kwa sababu yetu sisi tumemwacha Mungu, tunaenda katika njia sio sahihi.
Ndio. Yes. Yeah.
Na kuna klipu moja akaongea tena akasema, hawa watu wa magharibi wanatufundisha tabia mbaya ambazo haziendani na maadili ya Mungu, na ndio maana mabaya yanatupata.
Yes.
Nikasema Mungu akubariki mama.
Amen.
Mungu akutie nguvu na kukupa hekima zaidi.
Yes. Come on.
Ni mfalme wa pekee ama ni mtawala wa pekee aliyejua ya kwamba haya mambo tunakokwenda yanatupeleka kubaya, tunamhitaji Mungu.
Ndio.
Sasa kama kanisa na sisi inabidi tusimame, tuungane na mama anaipenda nchi yake.
Amen. Yes. Amen.
Angekuwa anajua ya kwamba hapa hakuna Mungu, angeamrisha watu wake wafanye ama jeshi lifanye juu chini liweze kuzuia ya mambo, lakini haiwezekani.
Yes.
Taifa linalindwa kwa mambo ya nani? Ya maombi ya Mungu peke yake anayetuweza kutujibu.
Amen. Amen. Amen.
Tunamhitaji Mungu kwa ajili ya taifa la Tanzania lipone. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hao wengine walinzi waliopo wanaweza kulinda kwa watu wa korofi korofi, vibaraka vibaraka wa watu wa magharibi.
Amen.
Ndio.
Lakini sisi tunatakiwa tulilinde taifa kwa maombi.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Mwambie mwenzio kuanzia leo Nitakuwa mlinzi wa taifa langu.
Kuanzia leo
Nitakuwa mlinzi wa taifa langu.
Nitakuwa mlinzi wa taifa langu.
Nitakuwa mlinzi wa taifa langu.
Asubuhi saa 12
Asubuhi saa 12
mpaka saa 12 jioni
mpaka saa 12 jioni nitalilinda taifa langu Kwa maombi.
nitalilinda taifa langu kwa maombi. Haleluya.
Amen.
Ukiwa barabarani mwambie Bwana, linda taifa langu.
Amen.
Linda viongozi wangu.
Amen.
Yes.
Wape hekima na maarifa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Tumuombee rais apate hekima.
Amen.
Viongozi, unajua duniani hapa kuna aina mbili ya viongozi. Kuna viongozi wanaopenda kufanya kazi ya Mungu, kuliongoza taifa katika mwelekeo wa nani?
Ndio. Wa Mungu.
Watu wenye utu. Watu wenye nini?
Utu.
Utu. Lakini kuna aina nyingine ya viongozi wanaojiangalia wao wenyewe. Hao Mungu ampe hekima
Ndio.
ya kuondoa kwenye mamlaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mfalme Solomoni, mtawala mwenye hekima duniani, amefundisha namna ya viongozi na wafalme wote waweze kufanya kazi inaonyoka ili kuwahudumia nani?
Ndio.
Wananchi. Mfalme akikosea, basi wewe utaumia huku chini.
Amen.
Yeah.
Halafu naanza kumlaumu rais, huyu amechagua mtu mbaya. Haukuomba.
Yes.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Amen.
Haukufanya nini?
Sikuomba.
Unajua kanisa likiomba, Mungu anaweza akafanya chochote kile.
Come on. Amen.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Mungu anaweza akafanya chochote kile. Ni Mungu peke yake anayeweza kufanya.
Ndio.
Ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ile ya 13 na mstari wake wa 21 inasema hivi: hatimaye wakaomba kupewa mfalme.
Ndio.
Mungu akawapa Sauli mwana wa Kishi, mtu wa kabila ya Benjamini, kwa muda wa miaka 40.
Ndio.
Kwa muda wa miaka
40.
Kumbe watu wa kale walijua kumwomba Mungu ili awape kiongozi anayeweza kuwaongoza. Leo hii sisi tunasubiri kupiga nini?
Kula.
Kula. Lakini Biblia inasema kula na rushwa hupoto
potosha.
Tunahitaji maombi.
Amen.
Bwana atupe viongozi walio sahihi.
Amen.
Na Mungu ampe hekima Mama Samia ili aweze kupembua macho yake vizuri.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Tukimwombea Mama Samia, ni Mungu peke yake anaweza kumpa hekima na nguvu ili aweze kufanya maamuzi mazito kwa ajili ya kuliokoa taifa.
Amen. Yes.
Ukisoma katika Mithali, wewe unaandika Mithali 21 mstari wake wa kwanza. Inasema hivi: moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana, kama mfereji ya maji hugeuzwa popote apendapo. Haleluya.
Amen.
Mfalme yoyote anapokuwa anatawala dunia, moyo wake huwa katika mkono wa nani? Wa Mungu. Sasa Mungu anaweza kugeuza moyo wa mfalme kama yeye anavyopenda.
Amen.
Lakini Mungu hawezi kugeuza moyo wa mfalme kama wewe hauombi.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Yes.
Sijui unanielewa?
Amen.
Unahitaji kumwombea kiongozi wako.
Yes.
Hata kama amekosea. Unahitaji kufanya nini?
Kumwombea.
Kumwombea ili atambue kwamba hapa nimekosea.
Amen.
Kwa sababu yeye naye ni mwanadamu.
Yes.
Sijui unaelewa?
Amen.
Anasema hivi: Anasema kila njia ya mtu si sawa machoni pake mwenyewe, bali Bwana huipima mioyo. Sasa anaweza akakosea. Wewe badala ya kuomba unaanza kumsema. Ni makosa kumsema rais wako.
Amen.
Unachotakiwa wewe ni kumwombea.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini unahitaji kumwombea? Ni kwa sababu afanye mambo sawasawa na mapenzi ya Mungu juu ya taifa lako.
Amen.
Tunataka kuwa na taifa lenye mafanikio, lenye ufanisi,
Amen. Amen.
lakini tunahitaji maombi.
Yes.
Tunahitaji kiongozi.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma katika Mhubiri 10 mstari wake wa 16, ni huyu huyu Solomoni mtawala aliyefanya alitawala dunia muda wa miaka 40. Dunia ilitulia, kulikuwa kuna amani.
Amen.
Anayasema ya maneno kwa ajili ya watu ambao watakuja baadaye ili mataifa yao yaweje. Anasema hivi, Mhubiri 10:16, ole wako e nchi, akiwa na mfalme wako ni kijana na wakuu wako hula asubuhi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa na mfalme kijana, nchi ina ole. Halafu wale wakuu waliochaguliwa na rais wakawa wanapenda kula asubuhi, wakiamka tu wanawaza msosi.
Ndio.
Hiyo nchi ina hasara. Na mimi namwomba Mama Samia awe anaandaa msosi asubuhi, awapime katika viongozi wake. Akiandaa msosi pale asubuhi, akiona wanafakamia anamuondoa.
Ndio.
Huyo hafai kuwa kiongozi.
Amen. Amen.
Sijaelewa.
Ndio.
Sijaelewa.
Yes.
Mtu yoyote anayependa kula asubuhi hafai kuwa kiongozi.
Amen.
Kwa sababu akili yake yote iko kwa habari ya kula, sio kufanya kazi.
Ndio. Yeah.
Kula ni baada ya kazi.
Ndio.
Hata ukiwa na mtoto ukiona anaamka asubuhi anapenda kula sana, ujue hapo mezaa bomu.
Hatari. Come on.
Akiamka mtoto kwenda shule saa 12 anawaza kula, huyo ujue hauna mtoto pale, una bomu. Haleluya.
Amen.
Aliyefanya hivi ni mtu mwenye hekima.
Yeah.
Na wote ukitaka kujua, hata matajiri wote huwa hawapendi kula. Huwa hawapendi kula. Mtu yeyote mwenye kushika mali duniani hapendi msosi.
Yeah.
Anawaza kutafuta mali.
Amen.
Lakini mtu mzembe yeye anawaza kula tu, saa zote anawaza kula tu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Mfalme anatakiwa wapime viongozi wake kwenye msosi. Inasema hivi, heri kwako nchi, mfalme wako akiwa ni mtoto wa watu. Mfalme wako akiwa ni mtu wa watu.
Ndio.
Unanielewa?
Amen.
Ni heri ya nchi ikiwa na mfalme anayewawaza nani?
Watu.
Watu. Sio anayejiwaza yeye.
Amen.
Mama anawapenda Watanzania sana.
Amen.
Ni mtu wa watu.
Ndio.
Hata alikuja akawafungulia wapinzani waongee mambo yatakayowasaidia taifa liende mbele.
Amen.
Huyo ni mtu wa Lakini shida ya wapinzani walivyofunguliwa, badala ya kumshukuru wanaanza kumfanyia nini?
Wa watu.
Lazima mwe nao makini hao.
Yes.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sio kila kitu unachoambiwa na mpinzani ukifanyie kazi, kichunguze.
Kazi.
Kuna mpinzani mmoja tulikutana naye nchi za nje huko, akaanza kuniambia, unajua mimi nashangaa sana, Magufuli amefanya nini katika taifa la Tanzania? Nje ya kuwatesa tu wapinzani. Nikamwambia wewe unaongea nini? Sijakuelewa tena. Hebu rudia tena. Akasema hujaelewa nini? Nimesema Magufuli amefanya nini katika nchi ya Tanzania? Nikamwambia huone maendeleo yote aliyoyafanya. Leo unaniuliza afeni. Nikamuuliza wewe ulishawahi kupita baharini pale Dar es Salaam? Lile daraja pale la Dar es Salaam ulijui? Nikamuuliza wewe ulishawahi kuanza kuona treni ya umeme Tanzania? Nikamwambia ongea vitu vingine. Akaniambia wewe ni CCM. Nikamwambia mimi wala siko CCM, mimi ni mwanafunzi wa Yesu.
Amen. Amen.
Mimi nasimama kwenye kweli.
Kweli. Ndio.
Mtu anayestahili sifa apewe sifa zake.
Amen.
Wanasiasa msiwaamini sana. Haleluya. Mwambie mwenzio sio wa kuamini sana hao.
Sio wakamili sana.
Wanatafuta kula tu hao.
Watafuta kula tu hao.
Sijui mmenielewa?
Ndio.
Yaani ukiwa na wakuu wanakula mchana, sio anaamka tu asubuhi amefukia kuku sijui nini nini kajaza tumbo fu. Ataenda ofisini aanze kulala. Ataletewa mafaili atasinzia. Ama sio kweli?
Ni kweli.
Nani alishawahi kula chakula asubuhi? Mimi ni Msukuma. Mimi ni Msukuma. Ninaelewa. Afu mimi nimefundishwa mila zote za Kisukuma. Yaani ni pure Msukuma. Msukuma huwa haruhusu kula asubuhi. Utaamshwa moja kwa moja uende shamba. Mpaka umalize kulima ndio unakula. Na ndio maana Wasukuma wamekuwa wakulima wakubwa katika nchi hii. Ndio maana kila mahali wakienda wanaongozwa kwa kulima, kwa sababu hawaendekezi kula.
Yes.
Shida ya Msukuma moja. Haleluya. Shida ya Msukuma ni moja tu. Akishamaliza kazi hana kilimo, anafanya nini? Anakula paka anapitiliza. Akili nazo zinalala.
Ya.
Hiyo ndio shida ya Msukuma. Lakini kifika kwenye kazi Msukuma hapendi kula.
Kula.
Akimaliza kazi ndipo Msukuma anapokula sana. Sasa kumbe angeendelea napo kumaintain kama alivyokuwa kule, leo Msukuma angekuwa mbali sana. Mwambie mwenzio usipende kula kama wewe ni kiongozi. Kula kwa wakati unaofaa. Haleluya. Na wewe kama mshirika wa kanisa hili usipende kula kula, kwa sababu hautafanikiwa. Anasema wakuu hula wakati ufaao, ili makusudi wapate nguvu, wala si kwa ajili ya ulevi. Wanakula kwa ajili wapate Lakini viongozi ambao wanapenda kula ni kwa sababu ya ulevi.
Nguvu.
Ameamka na hangover, ndio maana anaamkia msosi mkubwa. Usiku amelewa, asubuhi anafikiria msosi ale. Sasa huyu mtu anaweza kufanya kazi?
Hawezi.
Huyu mtu anaweza kufikiria kuendeleza nchi?
Hawezi.
Hakuna nchi haitaendelea. Sisi tuko pamoja?
Amen.
Biblia inasema hivi, Mithali 20 mstari wa 8. Ndio maana tunahitaji kumwombea sana rais wakati anavyochunguza watu. Hata kama akipelekewa na watu wengine, wapo mchague huyu, amwangalie vizuri. Ndio maana tunahitaji kuomba siku ya leo kwa ajili yake kwa jina la Yesu. Mithali 20 mstari wa 8.
Ndio.
Mfalme akiketie katika kiti cha hukumu huyapepeta mabaya yote kwa macho yake. Tunaomba Mungu ampe hekima rais wetu.
Amen.
Wale wabaya wote awapepete.
Amen.
Sijanielewa?
Ndio.
Unajua sisi kama hatutaomba hao wabaya Na wenyewe wanatumia nguvu za giza.
Wow.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Wanakosea hapa, wanaharibu kabisa. Wakisikia rais anaenda kuwatoa, wanaenda kuanza kumloga ili awahamishie sehemu nyingine.
Wow. Ndio.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Na ndio maana unashangaa mtu ameharibu kabisa hapa, halafu kesho tena achaguliwa anapelekwa mahali pengine. Maana yake anafika tena kule anaharibu. Maana yake ni mtu wa kupeleka watu, yani hapo ni kanisa limekosea, halijaomba. Rais ameona mtu huyo hafai, lakini kule anaenda anashughulikiwa katika ulimwengu wa roho.
Amen. Amen.
Na sisi kanisa sasa, mtu akiondolewa aondolewe kabisa, akakae pembeni, ili awekwe mtu mwingine anayestahili katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sijui unaelewa?
Yes.
Awe wanaondolewa, wanakaa chini, wajifunze.
Amen.
Taifa litaendelea,
Amen.
taifa litasonga mbele.
Amen.
Lakini wakiwa wanahamishwa, jua wanapeleka ugonjwa tena huko walikopelekwa.
Yeah.
Sijui tuko pamoja?
Ndio.
Sijui tuko pamoja?
Amen.
Kama ameharibu mahali fulani, aondolewe moja kwa moja, hata wakienda kuloga asikumbukwe.
Amen. Amen.
Kuna waziri mmoja alikuwa anaapishwa na Magufuli, alishindwa kusoma jina lake.
Ndio.
Hivi kuna mtu anaweza kushindwa kusoma jina lake duniani hapa?
Hayupo.
Hata mjinga ambaye ameferi darasani jina lake analijua kulisoma. Sijui kama kuna mtu anaanza kunielewa.
Amen.
Bila maombi unaweza kufanya maamuzi mabaya. Magufuli alimwambia wewe, amemaliza form 4 akaenda chuo kikuu, lakini hawezi kusoma jina lake. Alilogwa yule mtu.
Yeah.
Uchawi upo.
Ni kweli.
Nakumbuka kuna dada mwingine ndani ya CCM alikuwa anaomba kula. Akitaka anataja jina lake, akitaka kufika kusema mambo anayotaka kueleza anashindwa. Kapigwa hapo, kapigwa pepo nini inaitwa pepo bubu.
Yes.
Sasa anaweza kuwa ni mtu mzuri, lakini mtu mbaya ndio anataka kuingia kwenye nafasi ile, na ndio maana ameenda kuloga. Hawa watu wote wanaologa tunaweza kuwadhibiti tu kwa maombi katika jina la Yesu.
Amen.
Biblia inasema hivi, mstari wa 26 na hiyo hiyo, mfalme mwenye hekima huwapepeta wasio haki, naye ulipitisha gurudumu lake la kupuria juu yao. Watu wamesema Mama Samia ni mtu wa nini? Wateuzi. Huwa akipitisha macho yake anaona hawafai. Sasa waondoe kabisa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Aweke watu wengine ili taifa lisonge mbele.
Amen. Amen.
Unajua wakati watu wengine wanasema Nyerere alikuwa anafanya hivyo, kwa wakati wa Nyerere wasomi walikuwa wachache, lakini tunaona matokeo hayo ya kuwapeleka watu huku wanaenda kuharibu huku na huku. Lazima tujifunze.
Ndio.
Sijaelewa.
Amen.
Nyerere wakati ule alikuwa na shida ya wasomi na watu walikuwa wachache, lakini leo hii wasomi wako wengi na wana uwezo wa kufanya kitu kizuri. Waondolewe hao walioshindwa, wawekwe wanaoweza.
Amen.
Sisi tuko pamoja?
Amen.
Na sisi tutafanyaje? Tumsaidie mama kwenye maombi.
Ndio.
Mwambie mwenzio, bila maombi yako nchi haiendi. Acha kulaumu, ingia kwenye maombi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema hivi, pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana, hupeleleza yaliyomo ndani yake. Afadhali fadhili na uaminifu humuhifadhi mfalme, na kiti chake cha enzi huthibitika kwa fadhili.
Muhifadhi.
Sisi tuko pamoja?
Yes.
Mfalme akiwa na wafanyakazi wazuri, kiti chake kinafanya nini? Kinathibitika. Akiwa na watu wabaya, kiti chake akifanya nini?
Akithibitiki.
Kulingana na Biblia.
Amen.
Tumwombee Mungu mama awe na macho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Badala wewe kazi yako kumlaani mfalme, iwe kazi yako kumwombea Mungu.
Amen.
Mhubiri 10 mstari wa 20, naomba msomaji unisomee hapo.
Anasema usimlaani mfalme,
Usimlaani mfalme.
la hata wazo lako
Unasikia? Mungu anakataza kumlaani nani?
mfalme.
Hata kwenye wazo lako unatakiwa ufanye nini sasa?
Muombe.
Uombe.
Amen.
Badala ya kumlaani ufanye nini?
Umuombe.
Badala ya kumlaani ufanye nini?
Umuombe.
Wangapi wanamlaani Mama Samia? Eh? Ni dhambi. Ukiona amekosea, ingieni kwenye Ingieni kwenye
maombi. maombi.
Watu wengi hapa leo mnateseka kwa sababu mmemlaani mfalme na watu wenye mali.
Yeah.
Siku hizi kuna roho ya umaskini inatawalaga watu. Mtu yoyote akifanikiwa akijenga nyumba, Freemason. Hivi nyie Freemason ndio wenye uwezo wa kuwabariki watu?
Hapana.
Mimi nakumbuka wakati tunakuwa sisi watu walikuwa wanaitwa wanyonya damu. Mtu yoyote akitajirika mnyonya damu. Miaka ya 80 huko. Mtu yoyote akiwa tu tajiri mnyonya damu. Hizo ni lugha za watu walioshindwa katika maisha. Watu wako busy na maisha ya kuangalia wenzao wakifanikiwa, wanasema hivi. Hivi kazi ya Mungu ya kumbariki mtu iko wapi? Mnamtukuza shetani. Usije kumlaani mtu yoyote aliyefanikiwa.
Amen.
Usije kumlaani mfalme wako katika maisha yako.
Amen.
Ndege wanasikia, wanapeleka taarifa.
Yes.
Wakati wa kufanikiwa kwako hautafanikiwa. Wengi wameshindwa kufanikiwa kwa sababu ya kumlaani mfalme na nini?
wake
Na kuwalaani wenye ukwasi, wenye utajiri. Achana nayo.
Amen.
Mwambie mwenzio, sitamlaani tajiri yoyote.
Sitamlaani tajiri yoyote.
Sitamlaani rais wangu. Hata kama akikosea,
Kama akikosea, Nitamwombea.
nitamwombea. Nitamwombea.
Nitamwombea.
Kwa sababu naipenda nchi yangu.
Kwa sababu naipenda nchi yangu.
Na nampenda kiongozi wangu.
Na nampenda kiongozi wangu.
Mungu tumuombe ampe rais hekima, achague viongozi walio sahihi, na tukumbuke kuwaombea viongozi wote walio sahihi wabaki katika mamlaka waliopewa, kwa sababu nao huwa wanapigwa vita na watu ambao waovu.
Amen.
Kuna kundi la watu waovu.
Ndio.
Huwa halitaki watu wema watawale.
Amen.
Linawapiga vita, linaenda kuloga, lina fitina. Na sisi tuingie kwenye maombi.
Amen.
Bwana atume malaika wake.
Amen.
Wale wanaomba kwa mashetani yao yanatuma majini, na sisi tuombe watume malaika wakapigane na hao.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tuombe Mungu atume majeshi ya malaika.
Malaika ndio.
Wale wameomba majini yaende akawadhibiti, na sisi tunawatuma majeshi ya malaika.
Amen.
Paulo anasema waombeeni wanao watawala ili muishi kwa amani.
Amen.
Na utaua.
Amen.
Viongozi wetu wakiwa wako wameingizwa katika maombi, watatuongoza vizuri na nchi itakuwa vizuri sana.
Amen.
Tutaweza kufanya, utafanya biashara zako mpaka utafanikiwa, mambo yako yataenda vizuri, nchi itakuwa na amani.
Yeah.
Tuombe kwa ajili ya taifa.
Amen.
Mungu atende mambo mema kwa taifa letu.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tuombe rais, tuombe na wenye mamlaka yote waliopewa mamlaka yote na rais, wawe waaminifu katika taifa hili kwa ajili ya mema ya wananchi wao.
Amen.
Wawapende wananchi, wawe watu wa watu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wengi tumezoea kuombewa. Leo naenda kuomba kwa ajili ya taifa lako.
Amen.
Hallelujah. Tunamwombea Mama Samia na serikali yake Mungu ampe hekima na ampe ujasiri.
yote. Amen.
Unajua akikosa ujasiri Atashindwa kufanya maamuzi mazito kwa ajili ya watu waovu. Na wanaweza wakamloga tu wakamtia hofu tu. Hivyo analiona jamaa hivi anaona hili nikilitoa nitakuwa nimeharibu kabisa.
Amen.
Aone ya kwamba aende, kuna mtu Mungu anaweza kunipa mwingine.
Amen, amen.
Sijaelewa.
Amen.
Na hao wanaotolewa watu wakienda kuloga, yale majini yadhibitiwe na malaika wa Mungu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Naomba nisomee Kutoka 12:12.
Toka 12:12. Anasema, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, na mwanadamu na mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri.
Sikia, Mungu anapita na piga wazaliwa wote wa kwanza wa watu wote wakubwa katika nchi ya Misri.
Ndio.
Maana yake na sisi tunaenda kuomba leo Bwana awapige wote wabaya wahukumiwe katika jina la Yesu.
Amen.
Malaika wa Bwana awapige katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twende tukamwombee Mungu, Bwana alete jeshi lake la kutoka mbinguni, wapigwe majeshi yote ya miungu yote katika nchi hii.
Amen.
Tunaenda kuomba kwa ajili ya taifa la Tanzania.
Amen.
Kila miungu yote iliyosimama katika nchi hii kulitesa taifa hili, Bwana akaipige siku hii ya leo katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo ulipo unaenda kuomba mwenyewe.
Ndio. Yes.
Twende magotini tumwambie Mungu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Father, come before thee.
Asante Yesu. Yes.
We repent our sins, O May you forgive our transgressions and our mistakes that, Lord, we have committed against you.
Yesu. Bwana,
Kila nguvu walizozifanya za giza katika kufika malangoni kwako na kukutumikia wewe Bwana siku ya leo, nami ni mwanao, mimi naomba unisamehe kwa makosa yote niliyoweza kuyafanya.
Ni katika jina la Yesu nisamehe kwa maombi yangu na mawazo yangu mabaya kabisa. Nirehemu mfalme wa amani, nisamehe mfalme wa amani, nirehemu Bwana wa Bwana, ni katika jina la Yesu
Nilifanya makosa.
Naomba rehema zako Bwana, naomba kwa ajili ya taifa lako Bwana, lisamehe Bwana taifa lako, wasamehe na watumishi wako Baba, watumishi wa taifa lako Bwana Yesu, achilia rehema zako juu ya taifa la Tanzania go.
naomba kwa ajili ya taifa lako la Tanzania. Baba, ninaomba malaika wako wakashuke katika nchi ya Tanzania. Baba, ninaomba uwe walinzi wa nchi hii, ni katika jina la Yesu Kristo.
Yesu, naomba wasamehe watumishi wako wote Baba, wasamehe watumishi wote Yesu, naomba
Ninaomba nchi hii Bwana iwe katika mikono yako. Mlinde rais wetu mama yetu Samia Suluhu, mpe hekima na maarifa ya namna ya kuliongoza taifa lako, namna ya kutoka na kuingia, katika jina la Yesu Kristo. Kila namna ya miungu wote unaotupwa juu yake, kila uganga unaofanya juu yake, kila maneno yanayotupwa juu yake, tunayabadilisha katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba ukamfanye kuwa mama imara, ukamfanye kuwa mama shujaa katika jina la Yesu Kristo.
Ukamsimamisha kwa jeshi la wala hofu yako Jehova, hekima ya kuwa na hofu yako ukachia.
Hekima Yehova, walinzi wako Bwana, ukawe na majanga na balaa zote katika jina la Yesu Kristo.
Asante Baba kwa ajili ya nchi hii Baba. Kaiondoe Baba kwenye hatari, kaiondoe na magonjwa, kairinde na magonjwa Bwana, kairinde na magonjwa Bwana.
Baba wa milele, Mungu mwenye nguvu, yaliyo katika jina la Yesu Kristo, kila vya awe na moyo mkuu,
Ukampe hekima Rais wetu Samia akaweze kuiongoza nchi vizuri, malaika wako wakashuke kwenye nchi yetu.
Awe na moyo mkuu, awe na moyo wa ujasiri kwa kuliongoza taifa hili, maana ulimchagua wewe.
awe na moyo wa ujasiri kwa kuliongoza taifa hili, maana ulimchagua wewe. Mpe roho ya ujasiri, mpe nguvu, mpe na watu walio sahihi, wenye nia ya kuliongoza taifa, wenye uchungu na taifa hili,
Mpe roho ya ujasiri, mpe nguvu, mpe na watu walio sahihi, wenye nia ya kuiongoza Tanzania kwa uchungu wa taifa hili, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Baba, ninaamini haya Yote niliyoomba umeyasikia.
Baba, ninaamini Haya yote niliyoomba umeyasikia.
Taifa la Tanzania linaenda kuinuka kiuchumi, kielimu, kimaendeleo, katika jina la Yesu.
Taifa la Tanzania linaenda kuinuka kiuchumi, kielimu, kimaendeleo, Katika jina la Yesu.
Na wote tuseme amen.
Amen.
Wanaoamini.
Na ungamanisha na ulimwengu wa roho kuanzia sasa, kile wanachokitamka kikatendeke kwao katika jina la Yesu Kristo. Wanastahili kutendewa kwa sababu wamefanya kwako. Katika jina la Yesu Kristo uwape neema kubwa. Amen.